Habari mpendwa, habari mtu wa Mungu, heri ya siku yako. Leo nilikuwa na ujumbe kidogo, ningependa tushare pamoja. Chukua dakika yako moja tu kusikiliza, hautapungukiwa, bali inawezekana kuna kitu utajifunza au kuna somo lolote ambalo unaweza ukajifunza kutoka kwangu. Mara nyingi nyakati za furaha huwa ni nyakati zinazomfanya kila binadamu abweteke, anajisahau, anakuwa hana wasiwasi na anajiona yuko salama. Nyakati ngumu humfanya mtu ajione hafai kabisa, akate tamaa, akumbuke alikotoka, akumbuke matendo yake mabaya. Lakini nyakati hizi humfanya kila binadamu awe karibu na Mungu, kwa sababu hapo anajua msaada wake wa kumtoa katika nyakati hizi ngumu ni Mungu peke yake. Mara nyingi mtu unapokuwa na huzuni, unaanza kukumbuka matendo yako mabaya uliyoyafanya. Unatubu kwa kufikiri labda haya ninayopitia nimeyaruhusu mimi baada ya kumkosea Mungu, labda Mungu ananiadhibu. Unaanza kuwa karibu sana na Mungu akutoe katika wakati huo. Unajiona taratibu unabadilika na kuwa mtu wa maombi sana, kanisani sana, unasoma Biblia sana, ukaribu na wana maombi sana, huku ukiwashirikisha wakuombee. Lakini pointi kubwa ni ili tu urudi katika wakati wa furaha. Mungu anapotuhurumia na kututoa katika nyakati ngumu, si kwa sababu ya maombi yetu wala watumishi wa Mungu wanayokuombea, sio kwa sababu umekariri mistari mingi kwenye Biblia, sio kwa sababu unahudhuria ibada. Ni huruma tu ya Mungu. Ubaya wa sisi binadamu tunapohurumiwa na Mungu tunajisahau tena, basi tunarudi tulipotoka. Huoni kama ni faida kwa binadamu kupita nyakati ngumu? Ukimtumaini Mungu nyakati zote, hata nyakati ngumu, utacheka tu, maana furaha ya kudumu inatokana na Mungu, na ukiipata furaha kwa Mungu ni mtaji usiofilisika. Hakuna kitu cha dunia kitakuhuzunisha. Tafakari haya na umshukuru Mungu bila kujali wakati unaopitia. Usiogope. Tafakari hayo, utagundua nyakati za furaha hata kwako ni nyingi kuliko zile nyakati za huzuni. Na umshukuru Mungu bila kujali wakati unaopitia. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu. Uwe na siku njema.